Bwana Yesu apewe sifa. Tena kwenye kipindi kizuri hiki cha My Message to You, ujumbe wangu kwako. Katika ujumbe wa leo bado nazungumza tena na wanandoa, nikupe neno hili. Kuna mambo matano ya kuepuka ili kuwa na ndoa yenye furaha. Mambo matano na kupendekezea mambo matano. La kwanza, ndani ya ndoa epuka kununa. Wanandoa wengi, sijui kama ni wanaume ni wanawake hasa, wanapenda kununa. Kama jambo fulani hajaridhika, ananuna. Usinune. Kununa sio dili. Zungumza. Kununa kwanza, alonuna na alonuniwa, nani anaumia? Alonuna ndiye anaumia. Unanuna, unashindwa kula, unanuna, unakosa usingizi, alafu uliomnunua kwa bahati mbaya yeye hajali na wala hana habari. Acha kununa. Hiyo ni silaha ya kwanza katika maisha ya ndoa. Usinune, usinune, usibebe zigo la hasira ukanuna siku nzima, wiki, mwezi, mwaka. Acha kununa. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, epuka kususa. Acha kususa, acha kususa, acha kuzira. Na kuna watu wanaona kwamba ili mwenzake ajue kwamba hajaridhika anasusa. Unasusa kula, unasusa kuzungumza, unasusa kulala, unasusa kuoga, unasusa kuzira. Kwenye maisha ya ndoa usizire, usizire. Kuzira hakusaidii. Maisha yaendelee. Kuzira sio dawa, kususa sio dawa. Unasusa kula, mke amepika hutaki kula, mke mume amekuja umenuna, hutaki umezira. Acha kuzira. La tatu, epuka uongo. Katika zama hizi za matumizi ya simu na mitandao ya kijamii, wanandoa wengi ni waongo. Uongo kuhusu mahali alipo, uongo kuhusu majukumu yake, uongo kuhusu kipato chake, uongo kuhusu shughuli zake, uongo kuhusu ratiba. Acha, epuka uongo. Uongo hauna maslahi katika maisha ya ndoa. Hata kama jambo ni baya, bado ulisema katika ukweli wako kwa lugha nzuri, lakini usitumie uongo, uongo, uongo. Watu wengi wanatumia uongo mpaka sasa tena anawaambia na watoto nao anawachanganya kwenye uongo huo. Epuka uongo kwenye maisha ya ndoa, epuka uongo. La nne, epuka gubu. Gubu. Gubu ni hali fulani anakuwa mtu ya kuongeongea jambo lile lile kwa muda mrefu bila kulimaliza. Jambo la mwaka juzi bado mpaka leo analizungumzia. Makosa ya zamani bado anayarudia rudia, na akianza kuzungumza hamalizi, ataongea chumbani, ataongea nje, ataongea bafuni, ataongea jikoni, kila mahali akienda anaongea ongea jambo hilo. Jambo limetokea, mkalizungumza, mkalimaliza, mkaomba, mkalipisheni, maisha yaendelee, usilirudie. Kurudia rudia makosa ya zamani, unakumbusha ulivyoumizwa, unakumbusha alivyokosea mwenzako, unasema hii sio mara ya kwanza, umezoea. Gubu, gubu inaitwa gubu. Epuka gubu katika maisha ya ndoa, itakusaidia. Jambo mwenzako alikosea zamani, mkalimaliza, usiliongeongee tena. Makosa madogo madogo haya, achana nayo. Jambo la tano, epuka ubinafsi. Ndoa na ubinafsi vitu viwili tofauti. Maisha ya ndoa ni karakana inayotutengeneza. Actually, mojawapo ya mradi Mungu aliobuni wa kutuvua ubinafsi ni kutupa wenzi tukae nao. Maisha ya ndoa yako hivi, unatumia muda wako kutafuta furaha ya mwingine na kuacha kabisa kutafuta furaha yako. Katika mazuri ni mwenzangu kwanza, alafu katika magumu nitakwenda mimi kwanza ili nimlinde. Kwa hiyo ukishaona mtu kwenye ndoa lakini anajipenda yeye, kitu kizuri yeye, chakula kizuri yeye, nguo yeye. Labda niwaulize hivi, ni nani wa binafsi zaidi katika ndoa? Ni nani ambaye anaweza kwenda labda wanakaa nyumbani akaenda pale katikati ya mji pale watu wanapokula kula vitu pale, akaagiza kuku mzima na chipsi na juisi, akala akashushia.
Afu akachukua tu dagaa fulani hapa au tembele akaenda nalo nyumbani. Fikiri anasema jamani, leo tu ndio nimepata hii, basi pikeni pikeni siku iishe. Basi watoto na mke wakala hivyo, lakini akicheua mnasikia harufu ya kuku. Alafu ni anasema kwamba mimi leo msinihesabie, tumbo langu linanisumbua. Je, ni wanaume ni wanawake? Nani ambaye akipika basi anaonja nyama, anaonja mpaka robo kilo inaisha? Nazungumzia ubinafsi, kujipenda mwenyewe, kujipenda mwenyewe, kujijali mwenyewe, kujifikiria mwenyewe. Ndoa haiko hivyo. Epuka ubinafsi. Mambo haya matano nakupendekezea. Moja ya kuepuka: epuka kununa, epuka kususa, epuka uongo, epuka gubu, epuka ubinafsi. Ukimudu haya utakuwa umepiga hatua katika kutunza amani na furaha ndani ya nyumba.